A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii nikaweza kufika hapa ili niweze kuwafikishia ujumbe huu kwa wale mnaonisikiza. Naomba mnisikize vizuri. Ninashukuru neema hii Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia, alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zote ni zake, utukufu ni wake, na pia sifa njema zote zimfikie kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama na mitume wote na maswahaba wake, rehma na amani ziwe juu yake, juu yao. Ninasema asanti kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nashukuru zaidi kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu kunijalia nafasi hii na kunipa nafasi hii. Ningependa wazee, ningependa sana tuwekane wazi. Mwenyezi Mungu amejalia binadamu uwezo wa kufanya kila jambo, na Mwenyezi Mungu amemjalia na kuteua kila binadamu awe wa kike awe wa kiume kuwa kiongozi. Na uongozi haupeanwi na wanadamu, bali ni uongozi ni wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Akikuchagua uwe kiongozi bora kwa watu, kwa hakika hata ukisema jambo watu husema ndio. Uongozi wanadamu sisi kama sisi, wengine tunaongoza lakini hatuna vipaji ya kuongoza, bali wengine tunajifinyilia katika uongozi kwa sababu tunaona ndiyo njia bora ya kupata pesa ama ya kupata riziki zetu. Lakini tambua leo mwanadamu, uongozi hupewa ama hupeanwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akikuchagua hata wanadamu wakukatae ni sawa na bure. Unaweza ukakosa kuchaguliwa na wanadamu, lakini uongozi ni hutoka kwa Mungu. Kuna watu aina mbili ama sampuli mbili. Kuna watu wale ambao wanaongoza na uongozi wao ni kama vipaji huenda kutoka tumboni mwa wazazi wao, kwa sababu ni kipaji. Kuna watu huwa hujiwekelea kuwa viongozi kutumia pesa zao. Tofautisha hapo, tuko tofauti mbili. Na kuna watu hutumia nguvu kupitiliza kiasi kutafuta uongozi. Nuonelea atumie pesa na nguvu na kunyanyaza watu ili ahakikishe amekuwa kiongozi. Na kuna mtu yule hatumii pesa, hatumii chochote, lakini Mwenyezi Mungu amempa kipaji ya uongozi. Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kuzungumza maneno ya utulivu, maneno ya kuiunganisha, maneno mazuri ya manufaa na mafanikio. Na utakuta yule mtu Mwenye kujiwekea uongozi, mwenye kununua uongozi, mwenye kudhulumu watu ili awe kiongozi, kwa hakika mtu huyo hananga ushauri wowote ambayo au ushauri wowote ambao anaweza shauri watu wakaona kama ameongea jambo bora, kwa sababu ni kipaji mwenyewe alijipea, ni kipaji yake ya uongozi, alitumia nguvu kuongoza. Kipaji yake haina nguvu wala yani haina nguvu na uzito kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kipawa ya uongozi huwa hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe kipaji yako inafaa ujiangalie, wewe unayeongoza na wale unaowaongoza, kwa hakika watakupea nafasi hiyo ya uongozi, ya kuongoza, lakini wale watu unaowaongoza unapoongea jambo watasema ndio umenena, kwa sababu hata ukiangalia ushauri wako kwa hawa watu ama ushauri wako kwa kona ambayo utakuwa aidha uwe kiongozi wa misikitini, uwe kiongozi wa jamii, uwe kiongozi mahali popote kwa serikali kuongoza watu. Kwa hakika ukiwa kama ulitumia kulazimisha, ulitumia kununua uongozi, kwa hakika kila kile unachokifanya hakuna mtu ataweka mkono. Utakuta mtu anatumia kipaji ya kuongoza akaitumia kama kufanya biashara. Utakuta mtu, nakupea mfano tu, unaweza kuta mtu ni sheikh na huenda kuwa kiongozi wa ule aidha msikiti wa kuongoza watu Waislamu, lakini ushauri wake ama maneno yake anapoongea na kushauri watu, hakuna chochote watu wanamsapoti ila ni kupinga. Utakuta hata kwa Senate, yule aliyetumia nguvu na pesa zake hana ile kipaji ya kuwa kiongozi, hata aongee namna gani watu huwa wanapinga. Hata akiongea nini watu huona hastahili kuongea. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa vipaji ya uongozi. Utakuta kama ni msikitini, watu wana hata hiyo siku shekhe fulani asipotoa hutuba, watu mioyo zao yani wakiona shekhe fulani wanasema huyu hapana, huyu hapana, huyu ako sawa. So utakuta mtu anapagua moyo, sio kupakua, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikujalia kipaji ya kuwa kiongozi, huwa pia hutuma malaika huingia ndani ya mioyo wanadamu na kulazimisha wanadamu wakupende ingawa hawakupendi. Na ukiongea jambo fulani wanasema shekhe fulani, wanasema kama vile kwa mfano unaweza sikia kama Shekhe Nurudini Kiski wa Tanzania, Sulaima ama Dr. Sulaiman Sule wa Tanzania. Utakuta hao ama Dr. Mazinge, watu kama hao, ama iwe na kupea mfano mtu watu sampuli hizo, hata akiongea jambo watu husema kwa hakika huyu kweli anastahiliwa kuwa kiongozi, na watu humsikiza zaidi Na hata akiwa watu hutamani, akiwa wapi watu hutamani wamfate na wawe karibu na kusikiza ushauri wake. Lakini tukawa miongoni mwa watu, utasikia mtu hujilazimisha kuwa kiongozi. Mtu hujilazimisha kuwa kiongozi, hutumia nguvu zake kuwa kiongozi, waongoze watu. Lakini huenda watu hawana haja na yeye kwa sababu ya kuwadhulumu ama kwa sababu hajachaguliwa yani na Mwenyezi Mungu. Na hata akiongea jambo gani huwa watu hawamsikizi kamwe. Kwa hakika wewe unayeongoza, jiulize swali hili, uko katika grupu gani? Kati ya kuchaguliwa na uongozi wako, kipaji ulicho nacho unakitumia wewe kama wewe, umekitoa wapi? Umetumia pesa zako, umetumia nguvu zako, ama ni kipaji ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu? Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kipaji ya uongozi, kipaji amewajalia, na Mwenyezi Mungu akikufanya kuwa kiongozi, hata wewe mwenyewe maneno unayoyatamka, hata uyaangalii kwa vitabu, uyaandiki chini, jambo unapoongea kila mtu anaona kama ni jambo njema, umeongea jambo mzuri, hufurahishwa na anaona kama umemshauri. Ukiongea watu wanasema huyu amefika, huyu ametosha, huyu anastahiliwa kuwa kiongozi. Hata ukipata labda wewe ni kiongozi wa familia ama jamii, utakuta pia jamii mnaweza kuwa mko watu wengi, wazee na vijana na watoto, lakini wakakosa kuchagua wazee, wakachagua labda kijana. Mtu unaweza kupata mtu ni mzee lakini ana ile kipawa ya uongozi, ya kuongoza, ana ile kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hata mkichagua mpige kura mseme huyu mtu hastahiliwi, huyu mtu anastahiliwa kama Mwenyezi Mungu, nyinyi ule mnaomuona hastahiliwi kuwa kiongozi, Mwenyezi Mungu kama ashamwekea mkono atawalazimisha nyinyi muweke kidole mkisema huyu yupo sawa. Lakini wewe ukijiwekelea katika uongozi, lakini Mungu wako hataki, kwa hakika hata ufanye nini, dhurumu watu unavyotaka, pitisha watu vibaya unavyotaka, lakini jua ule uongozi unaotumia, jiulize hicho kipaji hujatoa kwa Mungu mbali unatumia nguvu zako. Kwa hakika utakuta watu wengi aidha kwa serikali, aidha kwa misikitini, watu wengi huwa wanaongoza kulingana na uwezo wa mifuko yao. Hata saa hizi utakuta mtu kama mimi, huenda niko na uwezo ama kipaji ya kuwa kiongozi, ama inaweza nikawa maneno na maneno mazuri mbele ya watu, naongea vizuri, nina ushauri, advisor mzuri, nastahiliwa hata kuwa labda kiongozi, lakini nikikosa fedha, nikikosa pesa, kwa hakika siwezi nikachaguliwa kama kiongozi kwa sababu sina pesa, sijiwezi, mimi ni maskini. Lakini utakuta mtu ako na pesa, ako na kila kitu, unakuta ule mtu ndio anasema huyo sasa anastahiliwa kuwa president, anastahiliwa kuwa kiongozi, anastahiliwa kuwa mtu fulani, lakini hana hicho kipaji. Jaribu sana kipaji unachokitumia, kama kipaji yako Mwenyezi Mungu amekujalia, kila hapa duniani kila mtu amempea kipaji chake. Wewe unayehubiri, huenda kipaji yako iko katika kuhubiri, Wewe unayeongoza watu katika country, huenda Mwenyezi Mungu amekujalia hicho kipaji chako cha kuongoza watu, ingawa wengi wanatumia nguvu, lakini wengine wanatumia nguvu na wengine wanatumia vipaji yao ya haki. Na utakuta wengine vipaji yao iko mashambani, na utakuta wengine vipaji yao iko katika kulima, na utakuta wengine, kila mtu Mwenyezi Mungu amempangia kipaji chake. Lakini utakuta mwanadamu hutumia nguvu kupitiliza, hutumia pesa kunyanyaza, hutumia yani pesa kujiweka kwa vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu hajamjalia. Kwa hakika hilo jambo sio njema kabisa. Ndipo unapopata kama viongozi wengi, utakuta mtu kwa sababu umesomea kipaji ambayo ulijaliwa na Mwenyezi Mungu hahitaji kusomewa, kwa sababu hicho ni kipaji tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndipo sasa unakuta hata kuna watu kama viongozi, utakuta mtu anatumia nguvu na kutumia pesa. Hata wawe viongozi ya misikitini, utakuta wanauana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu yule anayeua mwenzake ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji ya kuwa shehe, ya kuwa kiongozi, so utakuta yule anayetumia pesa zake na fitina, utakuta anamuua ule kwa sababu yeye ako na uwezo na nguvu, anaona kama anastahili kuwa kiongozi na kupata pesa zaidi kuliko yule kiongozi mwingine asiyejiweza. Utakuta mtu hata kwanza sasa hivi utakuta watu huku nje, mtu ako na elimu yake, anaweza akaongoza watu, ako na kipaji ya kuongoza watu kupitia elimu, kama elimu ya Uislamu, ako na dini, lakini kwa sababu yeye ni maskini, yeye hana uwezo, kwa hakika kupata sapoti ama kupewa nafasi hiyo ya kuongoza watu haweza akapewa kwa sababu yeye ni maskini. Lakini utakuta mtu aliye na elimu yake nusu na ako na mali yake, anapoenda pahali pale aombe hiyo nafasi, anaweza akawa na uwezo wa kujiingiza mahali hapo na akapata kile keti ama kile kiti haraka muno. Kwa hivyo jaribu sana kuangalia ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Tumia kipaji chako, tumia uwezo wako, tumia nguvu zako, yani tumia akili zako. Wewe mwenyewe utofautishe kipaji chako ni kipi. Kwa hakika ile neema ama ile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia huwa hautumiingi nguvu kukifanya, ila unatumia tu akili. Kama wewe ni mfanyabiashara, Mwenyezi Mungu amekujalia wewe kipaji chako kiko katika biashara, utakuta hata kama unauza nyanya ama unauza kitunguu, lakini kwa sababu kipaji chako ni cha biashara utafanya, lakini utauza kitunguu na nyanya, utakuta umefanya maendeleo kadha wa kadhalika. Lakini utakuta mtu kama kipaji yake sio biashara, hata ukamfungulia supermarket mwishowe itamalizia kama imeisha. Hata ukamfungulia biashara isiyokuwa na hasara ndani, kwa mfano ukamfungulia kama mafuta ama petrol station, ukamwekea hayo mafuta, kwa sababu kipaji chake sio cha mafuta ama sio cha kuuza mafuta, sio cha biashara, utakuta mafuta hayo ama biashara hizo ametumia pesa vibaya, biashara hizo zimeungua hadi paka zimeisha bila maendeleo wala mafanikio. Kwa hakika tumia neema ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, tumia kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Ndugu wapenzi Waislamu mnaonisikiza, ninashukuru kwa kunipa masikio. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.